Kazi ya usajili bora sio kuja kukupa kitu tu peke yake. Yaani sio mchezaji yule yule aje kukupa kitu. Yule yule kuna kazi atakuja kuwapa wenzie wale. Kwamba mimi namba 10, kuna namba 10 kaja bora zaidi yangu mimi. Nifanyeje sasa? Yule anaongeza nini? Si umeelewa? Sasa wewe una gari, gari limekuzimikia hapo barabarani. Beti mbovu. Umeelewa? Unaenda kutafuta beti ya pikipiki ije kuosha gari. Wewe una akili wewe? Gari limekuzimikia, tafuta gari ambayo ina beti bora kuliko ya kwako, ndio itakuja taibusi ile itawaka. Lakini wewe unaenda kuchukua beti mwenye pikipiki barabara, unamsimamisha. Ni correct hapa mwanangu, niweshe hivi beti ya pikipiki inaweza ikaisha gari. Ndio usajili aliofanya Yanga. Hadi Aucho uwezo kumwekea Dikiabuye. Sio umeelewa? Aziz nani? Mudasiri haya uwezo ukamletea Aziz Andambwile. Sio umeelewa? Ah, leo Aziz Andambwile eti ndo Baka kaumia, eti Aziz Andambwile ndo aje kuziba nafasi ya Baka. Umeona shughuli na Azamu hii na Tabora. Aziz Andambwile dakika 5 nje. Watu wanachezea chuma tatu. Unatakiwa utafute mbadala. Leo Simba, hebu angalia Simba ilivyosuka. Ah bwana, hawa viongozi wa Simba hawa. Sijui tuwape nini aisee.
Wapewe maua yao.
Wameanzia nyuma kwenye goalkeeping. Tulikuwa hatuna shida ya goalkeeper ujue. Sisi tuna magolikipa wote wa Tanzania 1, Tanzania 2 wote wako Simba. Lakini watu wameangalia msimu wa mwaka jana tumekosaje ubingwa? Huyu Manula mbona analingalinga? Lete kama hapo. Mbona mziki hiyo shughuli ilipoanza? Kapombe bado yuko vizuri. Hakuna namba mbili yoyote Tanzania anaweza akacheza mpira kama Kapombe. Mpaka anaingia kaburini yule mtoto, sidhani kama atatokea namba 2. Kidogo Juma Abduli ndo alikuwa anafanana na nani uchezaji wake na Kapombe. Akiingia kwenye box wanakuwa na akili zinazofanana. Watu wakamletea Kijili pa. Anamboost nani sasa? Kapombe akiangalia kuna Kijili. Chabalala ameletewa Valentino Noma. Tanzania uwezo ukapata namba 3 anaweza akaja akafanya replacement ya Chabalala. Na hicho amekiongea Pascal Msindo wa Azam. Kaongea kabisa Pascal Msindo. Umeelewa? Kwamba bwana anaulizwa na mwandishi wa habari wanamchonganisha. Wewe bwana, wewe na Chabalala vipi uwezo wako? Akamwambia wewe huwezi kunifananisha mimi na Chabalala. Chabalala ni shughuli nyingine, mimi natakiwa nijifunze kitu kwa Chabalala. Chabalala ana hatari. Mtoto kaongea. Sasa namba 3 bora Tanzania ni nani zaidi ya nani ya Chabalala na Pascal Msindo? Ndio namba 3 bora hizo. Sio umeelewa? Ah, ukija hapa katikati watu wakaenda kumchukua Kennedy Juma kaleta ujinga, toa. Katufungisha mechi na Namungo. Tukasababisha twende wapi? Twende shirikisho. Watu wakamleta nani? Abdulrazak Hamza. Wamemtoa passport wamemleta. Umeelewa? Ah, yule bwana Inonga anataka kuondoka, nenda. Watu wakaleta nini? Karabu Show. Umeelewa? Kiungo Ngoma na Mzamiru, mbona mnazingua? Watu wameleta Kagoma, wameleta Okejepha, wameleta na Mavambo. Mbona mziki huo? Kulia ukukibwa nayo, oh, mara niko Marekani, mara si wapi. Watu wakashusha mashine, wakamshusha nani? Joshua Mutale. Namba 9 watu wakashusha Mukwala. Mukwala na mechi za kirafiki zile anaonekana anazingua, watu wakalileta Ateba. Wameenda kuvunja mkataba USM Alger. Jincha Zawa. Kaondoka Chama, watu wameleta Jincha Zawa. Sasa wewe haya, tuchukue namba sasa za Jincha Zawa na Chama. Ina maana tungekuwa na Chama sasa hivi, Chama kahusika kwenye magoli 4 kwenye ligi nzima. Ina maana tungekuwa naye sisi ndio zingekuwa goli zetu sisi. Goli 16 za Jincha Zawa tungezipata wapi? Umeelewa? Watu bado, not only that but also viongozi wa Simba wanakaa, timu bado haijatosha. Watu wanashusha Mpanzu. Kakaa yule miezi mitatu analipwa mshahara tu, anasubiria nini dirisha lifunguliwe. Hapo unakaa unabana funga, bosi ana hela bilioni 2.
Kipenzi chako kile bwana.
Mpanzu Elia. Ndugu yake katoa assist. Mwanaume akapiga mashine moja ya hatari.
Norway bwana. Kibu D, Kibu D.
Bwana, katika vitu ambavyo niliwaambia, unakumbuka kipindi kile niliwaambia katika usajili walioufanya Simba ni kumbakisha Kibu Denis. Ndio usajili bora wa Simba wa kwanza. Yaani kitendo cha kumbakisha Kibu. Kibu ameonyesha thamani yake kwamba kweli nilitakiwa nilipe milioni 370 na alistahili kulinga ili aongezwe mkataba na aongezwe mshahara. Kibu amefanya shughuli kubwa. Kibu ana hatari, Kibu hazuiliki. Na nilishawaambia Kibu aina yao wachezaji. Huyu Mzinze sema kwa sababu yuko kwenye timu mbovu. Mimi nakwambia timu ya taifa walimu wangekuwa kwa makini. Yule Mzinze na Kibu wale wakilelewa vizuri wale, tutakuwa na wachezaji mmoja wa hatari sana. Msimu wa 27 wa AFCON tunayoandaa. Kutakuwa na balaa zito. Wale watoto ni hatari, wakishapata game exposure watoke wale. Si akija mtu akimtaka Kibu Tunauza ili mradi hiyo timu iwe bora kuliko sisi. Sio ije timu si Faraba si nani vitu vidogo vidogo hivi. Tunataka timu ije timu. Tunaenda kutengeneza Samata mwingine.
Aende mbele zaidi.
Aende mbele zaidi. Umeelewa bwana? Kibu ana hatari sana. Sio masia ile mashine yule golikipa ana. Yaani ile kitendo mpazo baba baba kapunguza mtu wa kwanza wa pili. Alivyoisusa yule golikipa anastukia mpira kwenye wavu. Ile mashine iliyopigwa, ule mpira ulikuwa unakimbia kilomita 1000 kwa saa. Kwa saa.
Moja kwa saa moja.
Yaani kama ndege inavyopaa hivi. Ndege ili ipae unajua aerofoil yake inatakiwa iwe kilomita kuanzia 800 kwa saa. Sasa ule mpira umetembea kilomita 1000. Chuma kiko wavuni. Umeelewa bwana? Ateba akamwambia hapana na kujibu bwana Kibu. Ateba akafanya yake na. Beki na kipa wote wamepewa msuli mmoja wa kushoto. Niliwaambia Ateba na DNA tatu, ana DNA ya Afrika ya babu yake mzee Christian Ateba mwenyewe. Umeelewa, namba 9 ya Kameruni miaka 60 66 hiyo. Alafu ana DNA ya Cristiano Ronaldo Ballon d'Or 6. Alafu ana DNA za Messi, ndio maana anaitwa Christian Leonel Ateba. Kasema bilioni 16, watu wakaniambia wewe GB chizi, umeona hiyo? Kipa na beki wake wote wamepewa mguu wa kushoto, kaeni nao. Wameanguka wote pu. Ateba anachukua mguu wa kulia. Umeelewa? Sasa Ateba ameshalipa. Hela yetu tulomsajili Ateba ishalipa. Kasababisha timu ya iingie nini? Iingie nini? Iingie robo finali yeye na Jinchazi AHOUA.
Robo finali. Ikiwa kileleni.
Umeelewa bwana? Alafu tuko kileleni. Kwa hiyo bilioni 1.5 inayoingia Ateba ameshalipa hela yake usajili milioni 900. Umeelewa bwana? Ukija sasa tuulizane, Dube amelipa? Dube alipa?
Amefunga ligi kuu lakini.
Ligi kuu na shilingi ngapi? Ligi kuu ligi nzima mpaka inaisha ile milioni 100. Bonus ndio ile milioni 500 na wataichukua. Simba yuko kileleni mpaka sasa hivi.
Ila
Ngoja nikwambie, wewe utakujua mwaka huu ni mwaka wa ajabu. Yanga kwani kakosa kuingia robo finali kwa pointi ngapi? Pointi moja. Yeye ana 8, mwenzake ana 9, si ndio? Na kwenye ligi anaongoza mpaka sasa hivi Simba anaongoza kama cha Yanga pointi ngapi? Basi tunaenda na mtindo wa moja moja.
Kwa maana hiyo GB 64 tumalize na hili. Young Africans wana kitu cha kujifunza kwa Simba mpaka sasa.
Bado ni watoto. Yaani wanatakiwa wajifunze. Tatizo lao ni jeuri. Na wasijifunze kwa ujanja ujanja. Huwezi mwalimu anafundisha darasani, wewe baada ukaingia darasani wewe unakaa nje ya dirisha unachungulia. Ndio Yanga anachokifanya. Yanga anatakiwa engineer anatakiwa ajifunze kwa kina Try Again na kina Mangungu. Wamfundishe mashindano ile mechi kama angekuwa Simba ile. Kuna penalti mbili zile zote penalti. Umeelewa? Yaani game fair. Home advantage. Yanga walikosa kwa sababu ya utawala wao mbovu. Yaani ile mechi ndio ingekuwa Simba wale MC Alger. Sasa wewe jiulize wale wote si wa Algeria. Sababu Constantine unajua anashika nafasi ya ngapi kwenye ligi yao? Anashika nafasi ya pili hapo ana vipolo viwili. Anayeongoza na Belouizdad. Huyu aliocheza na Yanga MC Alger yule anashika nafasi ya 4. Wote wa Algeria. Sasa huyu mbona kachapika? Simba amemuonyesha Yanga, Yanga ana cha kujifunza. Simba kamuonyesha Yanga. Waarabu unacheza nao hivi. Muda ni mmoja saa 10 tumewafundisha chezeni nao saa 10. Wameshindwa kumaliza mechi wenyewe. Lakini yule MC Alger kama angekuwa Simba yule anacheza chuma 5. Yaani angechezea magoli mengi yule. Constantine wagumu. Tofauti na wale. Wale yaani wale walikuwa wanafunguka wanaenda nao wanashambulia. Constantine angalia kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza zote amekaa nyuma. Watu wakamwambia twende tutafunguka. Umeelewa? Kwa sababu tuna mwalimu bora, tuna benchi la ufundi bora, watu walivyoenda vyumbani wakaelekezwa mbinu. Wale si wanakaa nyuma watu 8, fungueni. Ndio Yanga walichofanya. Yanga mwalimu wao mbinu ana. Kamaliza mbinu zote kakaa chini, anamuuliza yule Walter Harrison. Sasa wewe meneja unamuuliza kocha, anamuuliza meneja ati mbinu. Umeelewa? Lakini huku kuna benchi la ufundi bora. Watu wameangalia mechi, wamekaa nyuma. Dakika 45 zimeisha, twende kazi. Watu wameenda kumaliza shughuli.